Suala la ardhi kila mara linapochipuza huibua hisia.
To evict you immediately.
Na hali ilikuwa vivyo hivyo katika jumba hili la ardhi. Mwanzo ulikuwa mkutano wa meza duara uliohusisha katibu na maafisa wengine kwenye wizara. Na walipokamilisha, katibu katika wizara hiyo Dorothy Angote aliwataka makamishna wa tume ya ardhi wahamie afisi nyingine ili kuwapa nafasi maafisa wa waziri wa ardhi Bi Charity Ngilu ambaye aliidhinishwa hivi karibuni lakini hajaanza utendakazi.
We recommended several offices, one of which was CIC Building, Mara Road, Upper Hill, and notified the commission.
Hii ndiyo afisi mpya kamishna aliyehamishwa Samuel Tororei pasina kuwa na habari. Huku katibu wa wizara akimwandikia barua kamishna huyo kuhusu mkutano wao wa kuhama uliofanyika mwezi Mei tarehe 21, japo kamishna huyo alidinda.
We wish to be left on our own and allowed to carry out our mandate as provided for under the law.
Kwenye barua iliyoandikiwa tume ya ardhi tarehe 20 mwezi huu na kutiwa saini na katibu mkuu, makamishna wa ardhi walitakiwa wahame wala si kutimuliwa. Barua hii na nanukuu moja ya sehemu yake kuwa afisi za tume nyingi huwa nje ya majengo ya wizara husika, hivyo tume ishirikiane na idara husika kutafuta afisi nyingine. Wizara ya Ardhi kupitia katibu wake imesema kuwa ilikuwa imewapa afisi makamishna hawa kwa muda, huku wizara ya nyumba ikiwatafutia mahala pengine.
Tume itafanya kazi yake kutoka ghorofa la 9 na limeanza kutengezwa, na kwa hivyo tuliona ni ajabu sisi kama tume kwamba mama katibu mkuu anaandika barua kwamba tume iondoke.
Any documents that the commission wants moved, and using the same analogy I have made, will be moved as safely as possible. If they want to use the army to move it, the GSU, or anybody else, they can do so in order to move. Let's raise the level of engagement to a little higher.
Hata hivyo, tume ya ardhi imeshikilia kidete kuwa haitaondoka kwenye jumba hili ambalo inahoji kuwa lina stakabadhi muhimu za utendakazi wake. Aidha, barua hii inadokeza kuwa tume inahitaji nafasi kubwa ya kutekeleza majukumu yake na kuwa ikishapata wafanyikazi wengine kutakuwa na msongamano katika jumba la ardhi. Malumbano kati ya tume hii na wizara yalianza mwezi Aprili mwaka huu. Tume ya ardhi ilibuniwa kushughulikia masuala ya ardhi kwa niaba ya serikali ya kitaifa na ile ya kaunti na pia kupendekeza sera ya ardhi kwa serikali. Shisia Wasilwa, Citizen Nipashe.